Naibu Katibu Mkuu Utawala na Fedha kwa utambulisho ulio mzuri, lakini kipekee kabisa Mheshimiwa mgeni rasmi Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbele yako vyombo vya habari vilivyopo ni TBC 1, TBC Taifa, tupo live, Azam kupitia UTV nao tupo live, lakini bila ya kusahau Channel 10 wapo live, pamoja na Radio Sautul Qurani, radio ambayo inamilikiwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, nao tupo live, pamoja na vyombo vingine vya habari ambavyo vimekuja kutunga mkono katika siku hii ya leo. Lakini katika utambulisho huo pia nami naitwa Ustadhi Saidi Mpeta. Hivi sasa nimuombe kwa kipekee kabisa, katika jiji la Dar es Salaam tunaye kiongozi wetu Mheshimiwa Albert Chalamila. Hivi sasa tunakuomba kwa heshima kubwa sana uje kutoa salamu za mkoa wa Dar es Salaam.
Assalamu alaikum. Mheshimiwa Waziri Mkuu na mgeni rasmi wa baraza hili, viongozi wa dini na Waislamu wote ambao mko hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam tuko salama na tumekuja hapa, tumekusindikiza wewe pamoja na Waislamu wenzetu tukiwa na wakuu wa wilaya ya Ubungo pamoja na Kinondoni, lakini pia tukiwa na mneki mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, ndugu yetu mzee wetu Juma Simba Gaddafi. Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na mawaziri wote ambao mko hapa na viongozi wa dini, tunayo fahari kubwa sana kwamba sisi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, siri kubwa ya utulivu wa mkoa huu, hakuna siri nyingine, lakini siri kubwa ni nguvu kubwa walionayo viongozi hawa katika kuombea mkoa wa Dar es Salaam pamoja na taifa kwa ujumla wake. Na ndio maana Mheshimiwa Waziri Mkuu, husikii chokochoko katika mkoa huu. Hii ni kwa sababu tumeshikamana vizuri na viongozi wetu na wanamuomba Mungu kwa dhati ya moyo wao, na ndio maana mkoa wetu uko hivi ulivyo sasa. Lakini jambo jingine muhimu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka huu pia tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, na katika uchaguzi huo bado tunaiomba nguvu kubwa sana viongozi wa dini ambayo itatusimika sisi ili tuweze kuvusha nchi yetu kwa amani na kwa usalama mkubwa sana. Na jambo la mwisho, viongozi wa dini na Waislamu safi mlioko hapa, sisi tukiwaona viongozi wa dini huwa tunajivunia kwa dhati ya moyo wetu kabisa, tukiamini kwamba ninyi ndio kimbilio letu. Nasi kwa mapenzi yake mema tunaombea kila laheri, muendelee kushikamana ili basi Uislamu tulionao pamoja na sisi tulio viongozi tuendelee kutimiza wajibu wetu sawasawa na mapenzi ya Mungu. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa maneno mazuri na salamu hizo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.